Okay bana, leo hii tunaanzia kwa bidada Helen pamoja na Nergis. Sasa Nergis bana ameambiwa na baba yake mzee Kemal kwamba kamuombe Helen msamaha. Kwa Nergis amefika hapa anambia nakuomba unisamehe. Sasa Helen anataka kujua kwa nini huyu mtoto ananichukia. Nergis anamwambia hivi kwa sababu nakuonea wivu. Kila mtu hapa anaipenda familia yenu zaidi ya familia zingine. Sasa Zahidi akatoka chumbani kwake kuja kusikiliza kuna nini kinachoendelea. Hasa bibie Zahidi hamna chochote alichoambulia, anakuta tu watu wanasema nguo yangu imeniharibia. Mwisho wa siku bwana mkubwa Kemal hakutaka mambo yawe mengi sana, akamwambia tafadhali Helen, nakuomba uende ndani. Hasa bidada Zahidi akawa amebaki pale pup, hajambulia umbea hata punje. Kwa upande wa pili sasa bidada mwenyewe Nergis akawa na lia zake, mama yake anatokea anamwambia mama, nimeamini kila kitu kwamba baba sasa hivi hatupendi, hatuhitaji tena. Sasa mama mtu anambia mwanangu, tafadhali nakuomba upumzishe hasira zako na nakuomba usahau yote, baba yako kurudiana na sisi haiwezekani. Ila mtoto mtu Nergis bado anaamini kwamba hilo linawezekana. Mama yake anambia mwanangu, baba yako sasa hivi ana familia nyingine, na kuomba sasa hivi usimchukie Mahiri. Sasa bidada Asia anamtolea mwanae kidani kile ambacho alipewa na bwana mkubwa Kemal. Hasa mtoto yule Nergis anambia mama, hicho kidani sikitaki, wewe kitupe. Hasa mjukuu au mtoto wa Zahidi pamoja na Rakit amefika hapa hotelini akanafanya booking kwa alika mashoga zake. Sasa Kemi Nekmi huyu alikuwa naye amefika pale akawa anamwangalia mtoto mzuri sana. Bwana mkubwa akajimaliza kwa maneno matamu. Hasa ule bidada kufika pale na mashoga zake, Nekmi akasema mimi nichukulie pointi 3 hapo kwa kwenda kuwapiga picha. Kwa akamwambia jamani, kaeni hapo na wapiga picha. Karibu sogeni, karibu sogeni. Chuka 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 chuka. Picha za kutosha pale. Mara ghafla bi mvua akamwambia bana, na kuna picha moja hapo ni ya kwangu, zawadi kwa ajili ya, akamwambia hamna shida. Hasa bidada akashangaa baada ya kuona bwana mkubwa Nekmi naye kajipiga picha. Hasa akamuuliza mhudumu, kwa nini yule pale akikuita tu kidogo mnamhudumia? Ambaye yule ni mjukuu wa mwenye hili hoteli, yani mwenye hii hoteli naye ni mjukuu wake. Baada ya pale bwana mkubwa Nekmi akaingia chumbani akisema hivi, lazima atafanya juu chini kumwangusha Haruni na familia yake. Sasa bana Mahiri akaalikwa kwenye iko chumba. Mahiri bana alichomfuatia huyu bwana mkubwa ni kumkabidhi kiasi cha lira 500,000, yani hela za Kituruki 500,000 sawa na milioni zaidi ya 25 za kibongo bongo. Hasa bwana mkubwa baada ya kupewa hela na kuziona kwamba hela ni zenyewe, jamaa Nekmi akaanza kutoa maneno ya shombo na kuanza kumwambia bwana mkubwa Mahiri, kwa nini unamtetea sana bidada? Kuna nini unachofaidika? Sasa Mahiri akampiga mkwala mzito sana kumwonyesha kwamba sasa hivi hili swala halikuhusu, tafadhali nakuomba ufanye kama hujawahi kumuona Asia wala familia yake wala kokote pale. Kweli bwana Nekmi akamwambia na kuahidi simjui, sijawahi kumuona na sitasema chochote kwa mtu yoyote kuhusiana na Asia.